Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Mama Dangote na maoni ya watu. Mama Dangote bana, siku ya jana baada ya kuwa ameposti zile picha za Tiffah pamoja na Nillan akiwatakia heri ya siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa mtoto Nillan akimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Kuna shabiki mmoja hapa alijitokeza akawa amesema kwamba Tiffah akacheka kama Esma jamani, Tiffah amecheka akafanana kama Esma, yani jinsi alivyo tabasamu basi amecheka kama Esma. Lakini jibu ambalo alikuja akalitoa Mama Dangote hapa ndio jibu ambalo watu wengi wamesema kwamba inaonekana kabisa Mama Dangote yule mtoto wa Hamisa Mobetto kweli anaujua ukweli, si mtoto wao, ndio maana huwa haonyeshi hata siku moja kutaka kumposti, haonyeshi kitu chochote ambacho kinaweza kinaashiria kwamba yule mtoto ni wa kwao, kwa sababu yeye alikuja akamjibu kwamba baada ya kuwa amesema kwamba Tiffah akicheka ni kama vile Esma jamani. Mama Dangote akaja akasema kwamba damu siku zote huwa haipotei, damu siku zote huwa haipotei, manake watoto wao lazima wawe na mfanano fulani hivi. Kwa hiyo akitokea mtoto hata hafanani na shangazi labda kina Romy Jones, kwa manake Dylan angekuwa anafanana hata Romy Jones, basi Mama Dangote angekuwa hana shida kabisa, angesema kwamba hiyo damu ni ya kwetu, ameshindwa kufanana na babake mzazi, kama kufanana na babake mkubwa, ameshindwa kufanana na babake mzazi, labda akafanana na Esma. Lakini yeye wakimwangalia Dylan anamuona kabisa hafanani kwa Esma, hafanani kwangu, hafanani kwa Romy Jones, hafanani kwa Diamond Platnumz, halafu mtaka kuniambia kwamba huyu mtoto ni wa kwetu. Kwa nakwambia damu zao huwa hazipotei. Kwa hiyo watu wakasema kwamba hili jibu linaenda kwa Hamisa Mobetto. Anaendelea kusisitiza kwamba damu zao huwa hazipotei miaka yote. Huyu akaja kusema kwamba hapa Mama Dangote kuna engo kagusa kabisa, kuna mtu ambaye anamlenga moja kwa moja, nadhani mtakuwa mnamjua ni nani ambaye analengwa hapo, si mwingine ni Hamisa Mobetto. Kwa kusema hivyo kwamba damu zao au damu huwa haipotei, ndio maana huyu mtoto akicheka anafanana na Esma, kwa damu zao huwa hazipotei. Huyu akasema kwamba wa kiume kafanana na babu yake wanayemtenga, kwamba huyo wa kiume kafanana na mzee Abduli ambaye huwa wanamtenga. Je, unasemaje hapo Mama Dangote? Wasema acheni kutafasiri vibaya jamani, sio kila kitu alichokiandika kwamba damu haipotei ndio mjue kamlenga Hamisa Mobetto. Sio hivyo jamani, acheni kukuza vitu vingine, sio vizuri. Unasema kwamba unachaje sasa kutafuta okay. Unasema kwamba da, mbona damu ya mzee Abduli imepotea wakati Diamond anafanana kabisa na mzee Abduli, na leo hii ameshanyang'anywa si mtoto wake, halafu umekaa kimya tu jamani, ila si vizuri. Malipo ni hapa hapa duniani. Mimi nawaambieni ipo siku hii familia itakuja kukumbuka vibaya sana. Wasema umbea huo jamani, wasema kwa kweli damu ya mtu haipotei, na hapo ni birthday party ya mdogo mtu, lakini kama ya dada mtu, ila sema ti kafanana sana na babake na huyo kaka yake na wale kaka zake wakubwa na yule babake mwingine. Zikaandika nini? Alafu Nillan katabasamu kama Ivan, alafu akacheka tu akapita kushoto kwamba Ivan kafanana na Nillan, marehemu Ivan kafanana na Nillan sana, na Nillan ukiangalia of course kafanana na baadhi ya ile watoto wa Ivan, lakini mtoto wa Diamond kwa sababu familia ishagazipitisha, washapima DNA. Kwa hiyo mtoto jamani ni watoto wa Diamond Platnumz. Wasema kwamba basi Nillan akicheka tufanye akafanana kama Ricardo. Wasema kwamba kwa kweli kabisa, wasema kwamba Mobetto left, Mobetto ame left kwenye hii familia. Wasema kwamba naona kama Mobetto typing, ila huyu mwanamke anapitia magumu sana kwa kweli. Unaweza kujuta kwa nini ulilazimisha kuzaa na hii familia, kwa sababu kila kukicha hakuna anayeonyesha kukusapoti na kukutaka zaidi ya kujiweka mbali na wewe. Hamisa katika kitu ambacho anajutia katika maisha yake ni kuzaa na hii familia, maana majuto anayopitia anatamani hata huyu mtoto asingezaliwa kabisa. Na Hamisa anakwambia mimba tatu ziliharibika, mimba ya nne ndo akabadilika kupata huyu mtoto. Ya kwanza iliharibika, walikuwa wamesafiri na Diamond kwenda nje ya nchi, Walikokuwa kule kule mimba ikawa imeharibika, akaenda hospitali akasafishwa, akakaa sawa, akarudi tena akabeba mimba ya pili ikaharibika, ya tatu ikaharibika, ya nne ndo akapata huyu mtoto ambao ni Dylan. Lakini bado watu hawaamini kama kweli huyo mtoto ni wa kwake. Changamoto hii. Wasema yani wewe ni mbea sana. Sasa hapo mama watu kasema damu haipotei, wewe unaleta ya kwako. Sasa unataka kuchonganisha watu wakosane tu. Yani furaha yenu ni kuona watu wanakosana. Mama Dangote kasema damu haipotei, hajamaanisha chochote. Yeye kajiandikia tu, jamani tuache maneno na kuchonganisha watu. Huyu anasema kwamba kabisa, yani huyu anataka tu kuleta za kwake ili waendelee kuwachonganisha Mama Dangote na Hamisa Mobetto. Anasema sio kuwachonganisha, kwani wapi ushawahi kuona Mama Dangote anamwongelea Hamisa kwa mazuri zaidi ya mabaya? Siku zote Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye hampendi wala hamuelewi kabisa Hamisa Mobetto. Hicho ndo ninachojua mimi. Wasema kwani hii happy birthday ni ya nani? Mbona TIFFA ndio ana trend sana wakati anatakiwa trend mtu ambaye kazaliwa. Naona kila mtu anampa ya time TIFFA kuliko Nillan. Inaonekana pia na wao wanampenda TIFFA, ila huyo Nillan hawamuelewi kabisa, ila ni basi tu kwa sababu Zari ni mtu ambaye ana msimamo. Wakimzingua yuko radhi kutembea na mtoto wake, watoto wake wote na wasiwaone. Kwamba Zari hicho kitu pekee ndo wanachomuogopea, kwamba mkizingua tu mimi namchukua TIFFA, namchukua na Nillan, na wala hamtokuja kuwaona sehemu yoyote na kukaa nao, na wala hamtokuja kuwapata kabisa, na uwezo huo, na msinifanye chochote. Kwa hicho kitu ndo kinafanya kidogo wanakuwa na heshima kina Mama Dangote, wanakuwa wanamuogopa Zari, wanaona kwamba Zari bana huyu si wa kuteteleka, tunaweza tukajifanya tunajua, halafu akaja akatuchukulia watoto wetu kabisa, akaenda nao jumla. Kwa hiyo lazima kidogo heshima iwepo. Wanasema kwamba yani hata mimi nashangaa, wanasema mtoto ni Nillan, hana nyota kabisa, labda pia damu yake ilipotea, damu yake si ya ile familia, ndio maana ni siku yake ya kuzaliwa, lakini wala hatrendi yeye, ana trendi Latifa. Huyu anasema kwamba kama anamuona Zari atakavyo tuchamba baadaye huko mbeleni, na suni nasikia anakuja Tanzania, basi tujiandae kisaikolojia kuja kuchambwa kisawasawa. Ni swala la muda tu, tutakuja kuona mengi zaidi ya haya. Ni swala la muda, tutakuja kuona mengi zaidi ya hiki. Wanasema kwamba TIFFA anampenda, lakini huyu mwingine si wa kwetu, hata wanitukane si wa kwetu, mimi nakataa. Huyu mtoto si wa kwetu. Haya, mimi sio mwongeaji sana, wewe sijui na maoni gani? Wewe comment hapo chini sitapita nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea usisahau kusubscribe.